Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ndoa yenye furaha kabisa, ambayo itakuwa ni somo la nne. Tutazungumza kuhusu usus ikhtiyar az-zawj, misingi ya kuchagua mume aliyekuwa mwema kabisa. Ndugu zangu Waislamu, juu ya msimamizi au walii, basi ni kumtafutia binti yake au anayekuwa naye mwana katika banati, ni kumtafutia mume ambaye yupo katika dini, dhawi akhlaq alfadila, mwenye tabia nzuri, washarafu rafi', na mwenye cheo na nafasi nzuri. Fa in asharaha, kama takaa naye huyo mwanamke, asharaha bimaruf, atakaa naye vizuri na kwa wema, asije akamtesa na kumuudhi. Na vile vile wa infaraqaha, na kama atatengana naye na kuachana naye, faraqaha biihsan, basi atatengana naye kwa wema na kwa ihsani kabisa. Kwa hivyo msingi ni akhlaq, tabia njema, na vile vile awe ni mtu ambaye wa dini na mwenye kuijua dini yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khulqahu faankihuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atakapokujieni yule ambaye mumesharidhika naye, mumekaa mkashauriana mkapitisha kwamba tumesharidhika, huyu dini yake iko vizuri na tabia zake ni nzuri, basi msicheleweshe, muozesheni. Na kama hamjafanya hivyo mkamzulia na huyu mume ambaye mwema mwenye tabia nzuri, basi itakuja kutokezea fitna katika hii ardhi na uharibifu uliokuwa mkubwa. Yani inaweza katokezea maasi ya zina na mengineyo, kwa sababu tu kukaa peke yake bila kutafutiwa mume ambaye mwema. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, qalu ya Rasulullah, wakasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa in kana fihi, ikiwa atakuwa nacho hicho ndani yake. Qala idha jaakum man tardhauna dinahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akashikilia, yoyote atakayekujieni msharidhika dini yake na tabia zake, basi mwozesheni. Akasema hivyo mathalatha marat, mara tatu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo muhimu si kumwozesha tu mwanao kwa mwanamume yote tu. Wako wanaume ambao ni mtihani, walevi, wachaji sala, hawatulii na wanaweza wakaleta madhara na matatizo katika jamii. Yani yeye mwenyewe kwanza au nafsi yake au ya mkewe na familia yake na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo muhimu ni kumtunza mwanao katika pahala pazuri pema, ambapo hakuna tatizo lolote kabisa. Wallahu a'lamu ahkam.